Muda mrefu tangu mwezi wa 7 kimya kimya. Watu wakienda kule pesa wanapata. Mimi nikienda kule nashinda mpaka jioni sipata.
Sisi kitu cha kwanza ambacho tunajivunia katika kupata mkopo ule ilikuwa ni kuanzisha biashara ambayo ilikuwa ni biashara ya duka. Na
Matarajio yetu ilikuwa ni kikundi chetu kwa yale mabanda ambayo tulikuwa nayo yanaweza kuchukua kuku zaidi ya 800.
Tunatengeneza spices zote, sabuni za spices, sabuni za mlangilangi, mkaratusi, mchaichai, karafuu.
Yaani kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, tunamshukuru sana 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 sana, hatuna cha kumpa.
Sema na Rais imetusaidia sana sana sana. Kwanza unakuta watu tulikuwa hatujui sisi, kuna kipindi tulikuwa hatujui kama kuna watu wamekosa fomu za maombi, lakini through Sema na Rais, once una mtu anakwambia kwamba mimi mpaka leo sijapata fomu. Kwa hiyo ukirudi wilayani unaambiwa kweli kuna baadhi ya fomu zimeisha au hichi kikundi hakijapata fomu.
Wiki nyingine tena ya kipindi bora, kipindi maalum, kipindi cha Sema na Rais kutoka idara Mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais. Basi nakukaribisha uwe nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Nikukumbushe mwananchi, lengo la kipindi hiki ni ufuatiliaji wa utatuzi changamoto zinazowasilisha na wananchi kupitia mfumo wa Sema na Rais. Jina langu ni Ishra Sefwali. Wiki hii tunakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto za mikopo zilizojitokeza kwa vikundi vya wajasiriamali.
Kikundi hichi kimeanzishwa miaka kama sikosei kama 20 nyuma iliyopita. Lakini kabla ya hapo ilikuwa hatuna usaada, tulikuwa tukiendesha kikundi kirasmi, kiutaalamu zaidi, tulikuwa tunaendesha kiwenyewe wenyewe tu, just kujikidhi mahitaji yetu basi ya kawaida. Lakini baada ya kupata taarifa kwamba Mheshimiwa Rais, rais wetu mpendwa, kutoa taarifa kwamba watu wajikusanye vikundi kwa ajili ya kupata mikopo na kujiwezesha kujikwamua na ajira, tukajikusanya, tukahamasishana vizuri, tukakusanyika watu 7 kwa ajili ya kuunda timu ya kikundi chetu. Baada ya hapo tukaanza taratibu ya kutafuta fomu ya mkopo kwa ajili ya kupata wa mkopo. Lakini sasa kuna changamoto ambazo tumepitia katika upatikanaji wa mkopo, kwa sababu alisema kwamba Mheshimiwa Rais na makurugenzi wa taasisi yao walikuwa na harakati nyingi zinazohusiana na masuala haya ya mikopo. Kwa hiyo tukapata tustahimili, tukachukua ustahimilivu. Baada ya muda wakatuambia kwamba ile fomu tayari ishaenda CRDB, lakini sasa kwenda haikuenda moja kwa moja kwamba imeenda tu, ametoa kutoka wale wamepeleka kule, mpaka mimi kutoka katibu wa kikundi nikaenda CRDB. Baada ya kuona wenzetu wengi ambao tuko majirani, lakini sio kaskazini B, kaskazini hapo kwa sababu tulikuwa tunawasiliana na wenzetu, wakaona basi tushapata mikopo tayari, yeye vipi hajapata? Ah, si bado. Na wote tulikuwa katika semina moja ambayo ya siku ya mwanzo baada ya kufundishwa ile fomu jinsi ya kujaza na nini, pamoja sote. Wao washapata mwanzo tayari mikopo. Kwa nini sisi hatujapata? Ah, nenda kaulize CRDB. Kaenda CRDB kuuliza, nikaambia bwana jina lenu la kikundi chenu hakijaja. Na muda gani mmejaza fomu? Tukaambia bwana sisi kama miezi 5 6 iliyopita nyuma tumejaza fomu. Mbona mpaka muda huu kimya?
Niliwahi kutumia ile programu ya Sema na Rais Mwinyi, nikaona matunda yake. Sasa nikakaa nikatafakari, nikasema kwa nini mimi ile programu ile jambo nisilipeleke tena kwenye ile programu. Nikashauri wenzangu, fanya. Kwa nikakaa na simu yangu, nikaelezea details zangu zote za kikundi chetu kile, nikatuma.
Matarajio yetu ilikuwa ni kikundi chetu kwa yale mabanda ambayo tulikuwa nayo yanaweza kuchukua kuku zaidi ya 800 na kuweza kunini, lakini baada ya kuweza kuomba mkopo na kiasi ambacho tulikuwa tumepatiwa, moja kwa moja tumeweza kwa ile mahitaji ambayo tulikuwa nayo yanayokidhi, tumeweza kuingiza kuku 400 na alhamdulillah tunashukuru mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na mradi wetu huu.
Tunashukuru kwamba fedha hii tunazopata tunaweza kurejesha mkopo kwa kila mwezi, na pia tunapata faida kwenye kikundi chetu, tunapata fedha ndogo ndogo za kutukimu kimaisha, zinatusaidia, tunapata mahitaji yetu.
Mfumo wa Sema na Rais Mwinyi ni mzuri na nawaomba wananchi ambao wako chini ambao hawatumii mfumo watumie mfumo huu, ni mzuri sana mfumo huu.
Tuliposikia kuna mikopo ile COVID, tukahangaika kutafuta mikopo, nikatuma watu wakaenda, lakini nikaona kimya. Nikaenda mimi mwenyewe nikaomba fomu sijapata. Nikaomba kuna madodoso fomu mpaka lini nini. Nikanakaa miezi miwili mitatu nakwenda, lakini naona sijafanikiwa. Sasa kuna mtu akaniambia sikiliza. Akaniambia wewe sikiliza, siku hizi mambo yako wazi, kwa nini? Akaniambia kuna kwenye mtandao kuna kusema na rais, unaleta shida zako na unafanyia. Nikamwambia kweli hiyo haina matatizo, haina. Kwa hivyo mimi nikafungua mtandao, nikamwambia watoto wangu, nikamwambia nisaidieni. Tukafanya kazi, nikatuma mwenyewe maelezo nilikuwa mwenyewe, nikarusha, nikakaa kama siku tatu, nikapigwa simu. Baada ya siku tatu kupigwa simu, nikaambiwa nini? Kuambiwa nini zile? Nikaambiwa niende wilayani, nikifika niseme nipe fomu. Kwa bahati nilipopewa simu siku ya Jumatatu kama hivi, nikaenda, pofika tu fomu nikapewa. Kupewa fomu, lakini nilipigwa simu yeye sema na rais, Kaamba niende, nikaenda nikaipata fomu. Fomu nikaichukua nikaijaza kama siku mbili tatu, nikaijaza kwa shehe kila kitu, pamoja nikaipeleka tena.
Shughuli zetu ni watu wa processing za spices zaidi. Tumekita huko, tunatengeneza spices zote, sabuni za spices, sabuni za mlangilangi, mkaratusi, mchaichai, karafuu na sabuni za magadi. Pia tunajishughulisha na shughuli za baada ya kwamba spices zinakuwa tunakwenda kusagisha, tukaamua tutafute mashine. Lakini mashine tulivyoiona ni kubwa, tukaamua bora iwe tunafanya na shughuli za kusagisha, kuwasagishia watu ili tuongeze lile pato. Kwa kweli tumefanyia kazi karibu miaka 5, baadaye tukaiona kidogo ina mashaka. Tunamuita fundi leo, kesho inaharibika leo. Baada ya kupata fedha za mkopo kutoka kwa uwezeshaji wa Rais, tukaamua bora tununue mashine nyingine ambayo hiyo itakuwa iko katika spices peke yake, ambayo mashine tulinunua mbali na mota hii tumenunua mbali.
Kwa sasa tunaendelea vizuri na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutujali sana wananchi wake na kutupa fursa vijana kama sisi ambao kuwa hatuna kazi yoyote, ambao kwa tumekaa, lakini sasa tunashukuru angalau tunaweza kujiendeleza kupata pesa mbili tatu kwa ajili maisha yanakwenda mbele.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia huu mkopo, mpaka sasa tunaendelea kufanya kazi, sababu kipindi kirefu tulikuwa tunasumbuliwa sana, sababu watu walikuwa mikopo ilikuwa hawatambuliki wala haeleweki kusema kipande fulani yani.
Yaani kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, tunamshukuru sana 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 sana, hatuna cha kumpa.
Kwa majina naitwa Salma Bakari Abdallah, ni mkazi wa Kinuni, ni mwanachama wa Ndugu Kitu. Sisi kama wanachama wa Ndugu Kitu tulijikusanya wanachama kama wanachama, tukaunda kikundi, ndo hicho tulichokiita Ndugu Kitu. Lakini Hapo hapo tulivyounda kikundi, kwa sababu tulikuwa hatuna kitu cha kujiwezesha, ikabidi tuombe mkopo kwa Mheshimiwa Rais. Tulivyoomba mkopo tulipata changamoto kwenye fomu. Tulichukua fomu lakini tulicheleweshewa kupata huo mkopo. Baada ya kuona tumecheleweshewa huo mkopo, tukaamua tutumie mfumo wa Sema na Rais. Tulivyopewa ule mkopo umetusaidia kwa hali moja au nyingine kuwezesha lengo au biashara tuliyokusudia. Na biashara ambayo tumefanya, nusu ya pesa tunalo duka ambalo tumelifungua mwanzo la vitu vya ujenzi, tumeingiza kule, tumeendeleza biashara yetu, na robo au thumni ya pesa tulizoziweka tumefanyia biashara nyingine, kwa sababu haiwezekani mkafanya biashara nusu nusu, ukafanya biashara zote kwa pamoja. Ina maana ujiwekeze huku na huku kama kikundi, ili pesa inayopatikana irejeshwe katika mkopo ambao tuliopewa. Jambo kubwa ambalo tunanufaika nalo, kwanza ina pesa tunazopata tunajiendeleza wenyewe kimaisha, tunasomesha watoto wetu, na hilo ndio lengo kubwa la biashara.
Kusema la kweli tumenufaika sana, kwa sababu kuna mambo ilikuwa hatuna katika biashara yetu. Kwa pesa tuliyopewa ni kidogo, lakini sio ndogo, kwa sababu imetupushi na imetusaidia sana. Tumeingiza vitu ambavyo tulivyokuwa hatuna katika biashara yetu, na tunaendelea vizuri mpaka mida hii, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia huu mkopo.
Mkopo huo umetusaidia katika kutuwezesha kiuchumi sisi pamoja na wenzetu ambao tulikuwa tumechukua zile pesa, na tunatoa pongezi kwa Rais kwa kutufanikishia hili kwa kupata zile pesa, kwa sababu awali tulikuwa tuna changamoto nazo kuzipata, lakini alhamdulillah kuna app ya Sema na Rais ambayo tuliwahi kuingia na kufuatilia, tukaongea nazo, tukawasiliana nao, wakatufanikishia kuzipata, na alhamdulillah kwamba tumezipata, tumefanikisha lile jambo letu, japo sio kwa kiasi kikubwa, lakini hakuna kupata kudogo. Alhamdulillah tumefanikisha kwa kiasi fulani. Kwanza ambacho tunajivunia katika kupata mkopo ule ilikuwa ni kuanzisha biashara ambayo ilikuwa ni biashara ya duka, na biashara ilikuwa iwe ya bidhaa za jumla. Lakini licha ya kuwa kulikuwa kuna biashara ya bidhaa za jumla, tulikuwa tuna miradi ambayo tayari tumeiandaa, ambayo ikiwemo ni mradi wa kufuga kuku wa nyama na kuku wa mayai, ambao tayari tulikuwa tushatenga eneo ambalo linapatikana Kwarara, na eneo jingine tayari lilikuwa liko maeneo ya Kisauni. Lakini pia pesa zile tulikuwa tuna mkakati nazo wa kutengeneza sabuni ya maji, na yayo ndiyo malengo mama, ambayo lengo la kuchukua zile pesa ilikuwa ni kufanya hiyo miradi mitatu kwa kuanzia. Na tunashukuru tumefanikiwa katika hili la bidhaa, japo kama hatukufikia lile lengo la kuweka bidhaa za jumla, lakini bidhaa za rejareja tunashukuru zinaenda vizuri na tumefanikiwa kupata hizo pesa na tunaendelea kurudisha kidogo kidogo, alhamdulillah, bila ya kuwekeana kipingamizi na ambao tunawarudishia zile pesa. Na sasa hivi tumefikia hatua nzuri kwamba tunaendelea na mradi wetu wa duka, lakini pesa tayari tushazimaliza. Lakini kwa hatua za mbeleni au mwezi ujao tunatarajia kurudi tena kuongeza mtaji ili kuendelea na hiyo miradi mengine ambayo hatukuweza kuifanikisha kupitia pesa ile ya awali ambayo tumechukua. Hivyo natoa shukrani sana kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuweka huu mfumo ambao unatusaidia sana sisi ambao hatuna sehemu ya kuweza kupeleka malalamiko yetu. Na shukrani za pekee pia ziende kwa uongozi ambao pia una manage hii app kwa kufanikisha kufuatilia hatua moja na nyingine namna ya mtu.
Baada ya kuwasikiliza wajasiriamali hao, na sasa twende tukapate tangazo.
Ndio kwanza unaungana nasi kipindi hewani Sema na Rais. Mwananchi, unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais, na kipindi hiki kikaja na utatuzi wa changamoto zako. Hapa nilipo ni ofisi ya Wakala Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ambapo kipindi hiki kimekutana na kaimu mkurugenzi uratibu wa mtaji ndugu Kasim Haji Mrisho, ambaye yeye ataelezea kuhusiana na utatuzi wa changamoto wa mikopo hiyo kwa wajasiriamali.
Ukiongelea swala zima la mfuko wa Inuka ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alitoa bilioni 15, ilikuwa kipindi cha mwezi wa Machi ambao programu hii ilianza. Mpaka sasa hivi tushafika bilioni 21.3, kwa maana hapo tumeshazalisha bilioni 6 na tushapata wanufaika close to 19,644. Sasa hivi tuna takriban bilioni 100 za maombi. Lakini of course ndani yake ukichuja unakuta mtu anaomba labda milioni 50 kikundi, lakini ukienda kufanya verification hawana asset, hawana huo mradi, yani hawakizi kupata kile kiwango. Kwa hiyo inabidi uwape kiwango ambacho kinaendana na biashara yao na watakuwa na uwezo wa kurejesha. Of course wakimaliza kurejesha watakuja tena tutawafanyia evaluation na watapanda. Kama walipata 5 itategemea na mradi wao wameukuza vipi. Issue kubwa ni kwamba unakuta wananchi wengi wakija kwenye kuomba mikopo, wengi wao hawana hata idea ya biashara, hawana mtaji. Yaani wanakuja kama kwamba huku wanakuja kupata some sort of grant, wakati hii ni loan. Kwa hiyo loan ina masharti yake, lazima kwanza at least tumuone ule mtu kwamba capability yake ikoje. At least yeye mwenyewe ana uwezo wa kuchangia ule mtaji wake mwenyewe at least kwa 30%. Then sisi tumsaidie kumbusu. Kwa hiyo kuna process. Kwenye Sema na Rais tumepata karibia issues zinafika 5. Of course ya kwanza ilikuwa kubwa, ina kesi kama 9 hivi, ambao nyingi zao watu wanasema kwamba washamaliza kukaguliwa na Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, lakini mpaka kipindi hicho muda mrefu pesa haijapatikana. Lakini kwa upande wa wakala tukishirikiana na wenzetu wa CRDB, of course na wakuu wa wilaya pia na masheha wote tunafanya hiyo kazi ya kufuatilia na kupeana taarifa nani hajaleta na nani kaleta, lakini so far alhamdulillah tunaenda vizuri. Lakini hata hivyo tunatakiwa tufanye kitu kinachoitwa impact assessment ambayo sasa hivi tushapata first draft, tunategemea ndani ya mwezi huu kitakamilika. Kikikamilika hicho, maana yake tutaweza kujua huu mradi wote wa Inuka au program ya Inuka imeleta tija gani, imeweza kuzalisha ajira ngapi. Baada ya hapo itakuwa ina kipengele cha budget mwisho ambacho kitaomba pesa kwa ajili ya phase 2. Kwa hiyo tunaamini tukikamilisha hii, Mheshimiwa Rais atatupa pesa za phase 2. Kwa wale wajasiriamali ambao wameleta complaint zao kupitia Sema na Rais, ambayo kila mmoja of course ana kesi tofauti, lakini majority yao ni kwamba mtu anasema kwamba kishakuja kuhakikiwa na Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, lakini mkopo hajaupata. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kila kesi na ilivyo. Mfano hii ya watu waliochelewa, maana yake tunajua sisi tunarudi kuangalia jina la kikundi kiko shehia gani, tunaingia kwenye tanzi data yetu, kwa maana database yetu, tunaangalia process huyu mtu kafikia wapi. Majority yao unakuta tushawapeleka benki. Kwa hiyo once kama washafika benki, ni kwamba tunawasiliana na benki kujua sasa hivi wana focus zaidi kundi la mwezi gani. Ikiwa mwezi wake ushafika hapo sasa ndo tunaenda benki CRDB kujua kwa nini hichi kikundi hakijafanikiwa. Na unakuta majority ya wale wana vikundi tukienda pale, wengi wao unakuta kikundi kina watu 10, lakini kwenye 10 wamepata wachache, wengine hawajapata, which is sababu zao pia ziko logic kwamba hawajapata kwa sababu gani. Kwa hiyo once tukisha kunotify hilo tatizo, tunarudi kwenye kikundi, tunawajulisha, na kama kuna error za kuweza kurekebishika zinarekebishika, na wengine wanapata, na majority wamepata. Of course kuna wengine wanasema kwamba wamechelewa kuwakala wenyewe kwenda kuwahakiki. Of course tunafuata mfumo wa FIFO, kwa maana first in first out, lakini mtu akisha kucomplain tunafanya hivyo hivyo, tunaenda kumhakiki ili fomu yake iwahi kwenda benki. Wengine tunakuwa tuna focus zaidi ya hawa wanaolalamika, kwa sababu kama nilivyosema awali, maombi ni mengi na majority yao unakuta wakati wanaomba wengine wanakuwa kama wanajaribu, hawako serious na hii mikopo. Kwa hiyo unakuta pale tunajua kama huyu hayuko serious, kwa hiyo tuna focus na hawa waliokuwa serious.
Majority yao ni kuhakikiwa, wengine wanasema hawapati fomu. Of course, kuhusu fomu ni tatizo. Tulikuwa tuna tatizo la fomu za maombi ziliisha kwa sababu mwanzo ilikuwa zinachapishwa na CRDB, baadaye tukawa tunachapisha sisi wakala, lakini tukasema kwamba tu reduce uchapishaji wa fomu kwa sababu lengo kuzindua mfumo wetu mpya ambao utakuwa wa kielektronic zaidi. Ndio maana tuka reduce number of forms kwa sababu form, disadvantage kubwa ya form unakuta kwenye Tanzidata haingii, alafu cha pili unakuta watu wako kwenye vikundi mbalimbali, mtu huyo huyo. Kwa hiyo once mfumo wetu ukikaa sawa, maana yake kama mimi Kassim Haji Mrisho nishakopa kikundi fulani, once nikisajili tu naniambia kwamba huyu tayari anao mkopo au yupo kwenye kikundi fulani. Kwa hiyo hii itapunguza demand, maana yake watu wengi watanufaika na huu mkopo. Kwa Sema na Rais imetusaidia sana sana sana. Kwanza unakuta watu tulikuwa hatujui sisi, kuna kipindi tulikuwa hatujui kama kuna watu wamekosa fomu za maombi, lakini through Sema na Rais, once una mtu anakwambia kwamba mimi mpaka leo sijapata fomu. Kwa hiyo ukirudi wilayani unaambiwa kweli kuna baadhi ya fomu zimeisha au hichi kikundi hakijapata fomu. Cha pili, Sema na Rais pia imetusaidia kujua kwamba unakuta watu wengi wanaomba. Sisi tunajua kwamba tunatoa mikopo, lakini watu bado wana notion kwamba watapata grant. Kwa hiyo hii imetusaidia sisi kuweza kuongea na wafadhili, kwa maana development partners, kuangalia jinsi gani hawa watu walikuwa hawana uwezo wa kukopa, tuwasaidie kupata grant ili kuwa boost, alafu baadaye tuwatie katika system yetu ya kukopeshana. Na mambo mengine unakuta pia kuna kesi unakuta kwamba hii imetusaidia kuona mbona tuna malalamiko mengi upande wa kaskazini. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wenzetu sisi pamoja na wenzetu wa CRDB unakuta kidogo kwenye kaskazini graph haiko nzuri. Kwa hiyo Sema na Rais inatusaidia kuona mambo mengi from different angles ambayo yametusaidia. Mfano mkubwa ni huo, tumeona kwamba kaskazini kidogo trend haiko nzuri, na sasa hivi priority kubwa iko huko. Hata ukiangalia mwezi uliopita watu wa Tumbatu wengi wamefanikiwa kupata mkopo.
Na kufikia hapa ndo mwisho wa kipindi hiki. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais kwa kudownload app ya Sema na Rais. Jina langu ni Ishra Sefuali, mimi na wewe tukutane tena wiki ijayo.
Wiki ijayo kwenye Sema na Rais Mwinyi.
Changamoto ya kwanza ni kukatishwa mkataba baada ya kuambiwa tayari baraza lilikuwa halina fedha za kutulipa.
Jambo la pili ni kudai stahili zetu za miezi 10.
Kwanza ilinijia ile tamko la kusitishwa, nipo kituoni ninafanya kazi.
Kwa bahati nzuri tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais alipounda mfumo wake wa Sema na Rais, tukaona pale ndo sehemu sahihi ya kusemea changamoto yetu.
Nashukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamina, nimerejeshwa kazini na pia namsomesha mwanangu vizuri na namlipia kwa muda mwafaka.
Baada ya kutatua changamoto yao hiyo, kama tunavyofahamu haki na wajibu ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo tunapenda kuwakumbusha wafanyakazi hao uwajibikaji na uadilifu ni muhimu katika kazi.